Uhali gani mwana Simulizi Club, karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Sehemu ya 10 tumemalizia kwa habari ya Omari kuombwa pesa na Suzi, na hii ni baada ya kupigiwa simu na Suzi, lakini Omari akawa anamsifia Suzi kwa kile ambacho alikipata usiku alipolala na Suzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Suzi akamwambia tuachane nayo, lakini mimi nina shida ya hela Omari. Omari akamwambia da, sasa yani tumekuwa kwenye mahusiano na Tina kwa muda mrefu hivyo hajawahi kuniomba hata shilingi 100. Yaani wewe jana tu tumelala leo unaniomba hela. Suzi, mbona unanishangaza sana? Suzi akamwambia nisikilize Omari, hatukudhamiria kufanya hili jambo na nilikuja kwa jambo lingine lakini limetokea hili. Hata hivyo hapa nilipo nahitaji pesa kama 100,000 hivi ya kuondoa aibu. Omari akamuuliza aibu gani? Suzi akafunguka na kumwambia nina mimba yako. Omari akamwambia hebu niondolee utapeli bwana. Mimba gani ya siku moja? Hebu niondolee ujinga mimi. Na mawazo mengi kwa sasa. Kisha Omari akakata simu. Suzi alikuwa amechukia sana akijaribu kutafuta msaada hadi giza, hakuweza kupata namna ya kuweza kujisaidia siku hii ya leo. Akajisemea moyoni mwake inabidi aende tena nyumbani kwa Omari kwa sababu Omari anatakiwa kukubali hili jambo ili aweze kujua namna gani anamsaidia Suzi, Suzi aweze kuondoa hii aibu, kwa sababu ni aibu kulala na mwanaume wa mdogo wake na kisha akapata ujauzito. Omari akiwa na marafiki zake akawa anasema inaonekana John siku ya leo anafurahia sana, maana nampigia simu apokee, namtumia message ajibu. Okay. Na wakati Omari alikuwa anamwambia rafiki yake anaitwa Saidi. Saidi akamwambia lakini mimi nina mashaka. Omari akamuuliza mashaka ya nini? Saidi akamwambia mimi sijui, ila nina mashaka. Naona kama kuna kitu hakipo sawa. Hebu angalia saa, ni saa 3 usiku hii, ila hata simu apokee. Ina maana hapumziki au simu zetu hazioni? Sikuna muda wa kupumzika mzee, kwa unasubiria kuendelea na mechi. Omari akamwambia hata mimi sielewi, ila hebu twende pamoja. Saidi akakubali, wakawa wametoka na Omari ili kuelekea nyumbani kwa Omari. Usiku huu Suzi alifuatwa chumbani kwake na mama yake, ambapo alianza kuuliza kuhusu kilichotokea. Mama yake akamuuliza, Suzi, umewezaje kumfanyia mdogo wako namna hii? Suzi akamwambia mama yake, sijui mama, nahisi shetani amenipitia. Shetani? Kwa nini mnapenda kumsingizia shetani kwenye maujinga yenu? Huyo shetani wakati anakupitia ulimuona? Mama, naomba nisamehe. Hili ndo lilikuwa jibu la Suzi kwenda kwa mama yake. Mama yake akamwambia, kitu gani? Nimechukia sana tena sana. Umefanya kitendo cha ajabu sana Suzi. Hufai kuigwa na jamii. Nilijua tu kuna siku utaangukia kwenye ujinga wa namna hii, kwa ambavyo niliwafuma chumbani kwa Tina na wewe kijana ambaye anajidai si mwanaume si wa Tina huyo. Nikajua dhahiri kuna ujinga unaendelea. Sikia Suzi, usifikiri kuna ujinga wa mimi kumkubali huyo mwanaume hapa. Siwezi kukubali umuumize mdogo wako. Tena ujipange vyema kumuomba mdogo wako msamaha. Naenda kulala mimi, ila fanyia kazi maneno yangu. Mama yake alitoka chumbani akiwa na hasira sana, akabamiza mlango. Suzi alibaki na mawazo na kujua namna gani anaweza kumwomba msamaha mdogo wake. Lakini tu kumwomba msamaha haitoshi. Kinachomuuma zaidi ni kwamba ana ujauzito tayari wa Omari. Kina Saidi pamoja na Omari walifika nyumbani kwa Omari na kukuta ukimya umetawala. Saidi akamuuliza Omari, huwa ipo hivi siku zote? Omari akamwambia hapana. Hata mimi nashangaa. Taa za nje hazijawashwa. Mbona kama kuna kitu hakipo sawa? Omari akasogelea switch ya nje na kuwasha taa, maana ilikuwa ipo nje. Baada ya kuwasha hivi, angalau pakawa na mwanga. Wakaamua kuondoka kwenda chumbani kwa Omari. Wakawa wanagonga mlango, wakiita, Joni, Joni, hebu tufungulie. Hakujibiwa na mtu, Ila wakahisi kwamba huenda John atakuwa ametoka. Ikabidi Omari afungue mlango wa chumba chake na kuona umefunguka tu, ila ndani ya chumba palikuwa na harufu sana, ikabidi washangae. Omari akawasha taa humu ndani, wakashtuka sana, kwani walikuta kuna haja kubwa imetapakaa kwenye shuka na nyingine chini. Hapa Saidi na Omari wakaangaliana. Omari akasema, mwanangu John, kumbe una michezo ya ajabu kiasi hiki bana. Kama kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile kwenye chumba changu, alafu sio mstaarabu, kaniachia uchafu humu kwenye chumba kweli? Amezingua sana mwanetu. Saidi akamwambia Omari, pole sana Omari, hii sio ishara nzuri. Unakuta haja kubwa kwenye shuka lako la kulalia. Hii ni nuksi ndugu yangu, tena ni nuksi kubwa sana. Pole sana. Omari akamwambia Saidi, mwanangu hata mimi sielewi, mpaka nifanyia mambo ya ajabu sana isee. Saidi akamwambia, sasa tunafanyaje? Omari akamwambia, sasa sikia, cha kufanya hapa ni tumtafute aje afanye usafi. Alafu kumbe ndo maana apokee simu, jamaa halina akili kabisa. Unampa mtu geto aje afanye mambo yake kumstiri mwana, umemtafutia pisi, umempa geto la bure, basi atafanya usafi kiustaarabu, kafanya maujinga yake. Haya poa, tuanze tukamtafute bwana. Wakati wanaondoka kwenda kumtafuta Saidi, upande wa Suzi alikuwa ananyata kutoka nyumbani kwao baada ya mama yake kwenda kulala. Moja kwa moja Suzi alienda hadi nyumbani kwa Omari. Akawa anapakuta pako kimya kabisa. Akaongoza moja kwa moja kwenye chumba cha Omari na kufungua mlango. Akakutana na hali ambayo Omari na Saidi walikutana nayo. Akatoka nje kwa ile harufu akajiuliza, hivi Omari kafanya mambo gani? Ngoja nimpigie simu nimwambie nipo nyumbani kwake. Suzi akapiga simu. Wakati anapiga simu ameweka masikioni mwake, kuna mtu akaitoa ile simu sikioni. Suzi akageuka kumwangalia na kumkuta ni Nasra. Akashangaa, wewe tena? Nasra akamwambia ndio, kwani vipi kutegemea kuniona? Suzi akamwambia unanishangaza sana. Tena bora nimekuona uniambie mimba siku moja inakuwaje. Nasra akacheka, akaambia angalia tumbo lako. Suzi aliogopa sana, akawa anamwangalia Nasra kisha akamuuliza, ndio nini hivi? Nasra akacheka na kumwambia, ina maana bado unahitaji kuona zaidi? Eti Suzi, unahitaji kuona zaidi? Suzi akauliza, kuona nini? Nasra akamuuliza pia, yaani hapo bado unahisi mimi ni binadamu wa kawaida? Akili yako ipo sawa kweli? Akili ya Suzi ikatembea kwa haraka sana baada ya hii kauli. Akajikuta akikumbuka maneno ya Tina kuwa aliambiwa na Naima kuna jini. Uoga ukamshika na kujikuta akiondoka bila kumwangalia tena Nasra. Suzi alitembea kwa haraka sana na alipofika njiani alikodi pikipiki na kurudi nyumbani kwao. Aliingia ndani kwa kunyata hadi chumbani kwake, ila katika mambo yote ni tumbo lake ndiyo lilimchanganya na kujikuta akisema mwenyewe, sasa itakuwaje? Mama akiniuliza kesho nitasemaje? Nimelogwa? Sawa, nimelogwa. Hii ndiyo itakuwa njia mimi kupata msaada? Ila bado sielewi. Kwa hiyo yule dada ni jini au? Naogopa mimi jamani. Alijikuta akiwa macho na hata usingizi hakuupata. Kwa upande wa Saidi na Omari walimtafuta sana Joni bila hata ya kumpata. Saidi akamwambia Omari, mwanangu, huu ni usiku sana, alafu hakuna namna ya kumpata Joni hapa. Cha muhimu ni kwenda kulala tu. Omari akamwambia, sasa mwanangu, mimi nitaendaje nyumbani kwa ile hali ya hewa mzee? Joni anatakiwa kasafishe kule. Saidi akamwambia, okay sawa, tufanye hivyo, anatakiwa enda kasafishe. Aya, kama asipopatikana je? Sikia Omari, najua muda huu ni ngumu kwa wewe kwenda kwako na kufanya usafi. Kwa hiyo leo lala nyumbani kwangu, halafu kesho kama hajapatikana Joni, itabidi utafute mtu wa kufanya usafi. Wapo wengi tu wa kufanya usafi, watakusaidia kufanya usafi. Omari akamwambia Saidi sawa. Kweli kabisa, siku ya leo Omari alilala nyumbani kwa Saidi, ambapo asubuhi na mapema Saidi alikuwa anaenda kwenye kazi zake, ikabidi Omari aondoke muda huo. Wakiwa njiani, Omari akamuuliza Saidi, sasa mzee, hivi mtu wa kufanya usafi nitampata wapi? Saidi akamwambia, usijali mzee, pale karibu na stendi kuna dada anaitwa Safia, yupo vizuri kwenye swala la usafi, anafua na kusafisha kila kitu, unamlipa pesa yake. Omari akamwambia, mzee, kumbe kuna watu wanarahisisha maisha hivyo. Nilikuwa namwaza sana Tina, kumbe maisha ni rahisi tu. Saidi akamwambia, maisha ni rahisi, ila Tina si alikuwa anafanya bure, hapo nalipia ndugu yangu. Wakafika mahali alipo dada usafi na kuongea naye Kisha Omari akaondoka na huyo mdada. Ilikuwa ni asubuhi, na asubuhi hii ndipo Suzi aliangalia tumbo lake ambalo lilionekana kuwa kubwa kama mtu mwenye mimba ya miezi 9. Akawa anawaza cha kueleza ndugu zake, ila muda mfupi tu ni mama yake ndiyo aliingia huku chumbani kwake na kumuuliza, jana usiku ulienda wapi Suzi? Nilikuja kuangalia chumbani sikukukuta. Ulienda wapi Suzi? Ulienda tena kwa yule mwanaume? Suzi akaanza kulia akimwambia mama yake, mama, nimelogwa mimi mama. Mama, nimelogwa mimi. Wachawi wamenipa tumbo kubwa ili nionekane mjamzito. Hata sijui cha kufanya mama. Nisaidie tafadhali. Tazama tumbo langu. Suzi akasimama ili mama yake amtazame tumbo, ila mama yake akamtazama na kutikisa kichwa, kisha akasema, Suzi, ni maigizo gani unaniletea haya? Nitazame tumbo lako limefanyaje sasa? Suzi akaendelea kutoa machozi. Tumbo langu limekuwa kubwa, niangalie mama. Suzi aliposema hivi, na yeye aliinamisha macho yake chini kuangalia tumbo lake, ila alishtuka sana, maana tumbo lake lilikuwa kawaida kabisa, halikuwa kubwa tena. Mama yake akasema, tumbo limekuwa kubwa kivipi Suzi? Aliongea huku anamshika tumbo Suzi na kusema, mbona tumbo ni la kawaida ili mwanangu. Suzi, umeanza kuletea maigizo ili nisikuulize ujinga wako ambao unaofanya. Hebu niondolee bala hapa. Kisha mama yake akatoka. Suzi akashangaa na kusema, ni tumbo la miujiza? Mbona limepotea sasa? Akajiangalia tena na kuona tumbo lake limekuwa kubwa kama mwanzoni. Akaogopa sana, akatoka nje chumba chake huku akipiga kelele. Omari alifika na huyo dada wa usafi hadi nyumbani kwake, ila alihisi kuna mtu chumbani kwake. Ni kweli kabisa, alipoingia chumbani alikuta John akiwa na deki. Omari akashangaa, John? John akamwangalia na kusema, samahani sana ndugu yangu, najua nimekuchukiza, acha nimalizie kufanya usafi. Omari akatoka nje na kumwambia huyu dada usafi, samahani sana dada, sehemu niliyotaka unifanyie usafi tayari kuna mtu anafanya, nitakupa tu pesa usumbufu. Kisha Omari akatoa noti 2000 na kumkabidhi dada usafi. Wakati anapokea tu akafika Nasra mahali hapa, ila huyu dada alipomuona Nasra alitupa ile hela chini na kuanza kukimbia. Omari akawa anamshangaa, kwa nini anakimbia? Akataka kumfuata, ila Nasra akamshika mkono na kumwambia, achana naye yule. Omari akamwangalia Nasra na kumuuliza, kwa nini anakimbia baada ya kukuona wewe? Nasra akamwambia, nadhani aliniona nikibadilika badilika kama nilivyofanya kwako. Kidogo Omari kumbukumbu zikamjia na kujikuta akimuuliza, Nasra, wewe ni mchawi? Nasra akacheka na kumshika mkono Omari wakisema, twende ndani tukaongee. Omari alijikuta tu akielekea ndani. Nyumbani kwa kina Suzi. Suzi alifika sebuleni akiwa anapiga sana kelele. Mama yake alikuwepo na akaanza kumshangaa. Tina naye akatoka chumbani na kwenda kumshangaa pia. Ila muda huu kilitokea kilichotokea wakati mama yake kaingia chumbani, maana tumbo lilipotea. Hata Suzi alishangaa na kusema, nyie, nimelogwa mimi, nimelogwa, tumbo linakuwa kubwa sana. Nikija kwenu lipo kawaida, nimelogwa mimi. Mama yake akamwambia, Suzi, unajua kama unanishangaza sana eh? Haya, umelogwa ndo nini? Mbona hatukuelewi? Suzi akaendelea kusisitiza kuwa amelogwa, ila hakuna aliamini maneno yake. Ikabidi arudi zake chumbani. Wakati amerudi chumbani, ghafla tumbo likaanza kumuuma huko chumbani. Kumbuka Omari alipokuwa pale nje anataka kumlipa yule Safia, ndani alimwacha John akifanya usafi. Wakati alipokuja Nasra, Omari akawa anataka kurudi ndani pamoja na Nasra. Lakini alipoingia ndani na Nasra, alishangaa John hakuwepo. Akajiuliza John katokaje bila kumwaga? Na muda huu mashuka yalikuwa masafi kabisa, lakini wakati anaingia ndani alipomkuta John, mashuka bado yalikuwa machafu. Omari akaanza kumwambia Nasra kwamba kuna rafiki yangu alikuja hapa jana, mlikutana? Nasra akaambia, kumbe wewe ndio ulimtuma eh? Yaani Omari huwa unachekesha sana. Kwa hiyo kwa akili zako unahisi amelala na mimi? Hicho kitu hakipo kabisa katika hii dunia. Omari akakaa kimya kwa kimwangalia Nasra. Nasra akamwambia, kwanza sikiliza.
Hapa uko peke yako sasa hivi. Hebu nenda chooni kasafishe choo, choo kichafu. Omari akawa anataka kwenda kusafisha choo. Kabla hajatoka kwenda kusafisha choo, mlango ukagongwa. Alipofungua akamkuta ni mama mwenye nyumba. Akawa anamsalimia. Shikamoo mama. Mama akamwambia, sina haja na shikamoo yako mimi. Hivi unajua kama wapangaji wengine wote wameondoka kwa sababu yako? Omari akauliza, wameondoka? Mama akamwambia, ndio wameondoka, chanzo ni wewe. Mimi nifanya nini mama? Mbona kama unanionea? Yule mama akamwambia, utaelewa na uhame au walipe kodi wote waliondoka. Siwezi kukubali ujinga kwenye nyumba yangu mimi. Weka akilini. Huyu mama aliondoka na kumwacha Omari akiwa anashangaa tu. Msikilizaji, Omari akarudi chumbani kwake, ila hakumkuta Nasra. Sasa akajiuliza Nasra akaondokaje? Lakini akaona mambo ya Nasra achane nayo. Hebu ngoja aende chooni, aende akaangalie choo kile ambacho ameambiwa kina shida. Omari alipotoka na kufika chooni, alishtuka sana alichokiona. Omari hakuamini kabisa, kwani alimuona John akiwa amelala chini huku damu zikimtoka mdomoni. Akawa ameshikwa na hofu, akajaribu kuita pangaji wenzie kwa ajili ya kutoa msaada, lakini hakuna aliyeitika. Akagonga milango yao, hakuna aliyefungua, kwani walishaondoka. Ndipo Omari akampigia simu ili amwambie Saidi, lakini akashangaa Saidi hakupokea simu, akaamua kumtumia meseji, ila bado hazikujibiwa. Omari akatoka mpaka barabarani ili kuwaita watu waende wakamsaidia kumbeba John, lakini baada ya kuwapata wale watu na kuelekea chooni, alishangaa chooni hapakuwa na mtu wala hapakuwa na damu, na tena choo kilikuwa kisafi kabisa. Waliomuita akamshangaa na kumwambia yana matatizo, wengine akamwambia ni chizi, wengine akamwambia amelogwa. Watu wale ikabidi waondoke. Jambo hili lilimshangaza sana Omari. Alikosa amani kabisa moyoni na akawa anajiuliza mwenyewe, mbona kama sielewi kitu gani kinaendelea? Nimemwona John mwenyewe akiwa chini akitokwa na damu, ila anaenda na watu haonekani. Kuna kitu gani? Hapana, leo silali nyumbani kwangu. Akawa anasema haya mawazo ataniua mimi. Kwanza sina kazi, halafu mambo ya ajabu kama haya ndo yanatokea. Haya, wale nasikia wamehama kwa sababu yangu, au ndio yale mambo ya kusema sema kuhusu wanawake zangu? Sina tu pesa, ningehama hapa. Hata mimi nyumba bana ishanchosha bana. Haya ilikuwa ni mawazo ambayo ilikuwa na randaranda kwenye kichwa cha Omari. Wakati Omari anaendelea kuwaza hivi, ghafla akamwona Fausta. Omari akamsogelea Fausta. Fausta ni yule alikuwa mhudumu wa baa. Omari akamsimamisha Fausta akamwambia, samahani kwa aliyetokea siku ile Fausta. Fausta akatikisa kichwa kisha akasema, yaani mara ya kwanza uliposema unanipenda nilijiona nimempata mwanaume moja kwa moja wa kuishi naye na kufurahia maisha. Ila baada ya kugundua kuwa una wanawake wengi, hapana isee. Kila mtu ashike njia yake. Omari akamwambia, ila bado nakupenda Fausta. Nakupenda sana Fausta. Fausta akamwambia sawa, ila mimi sikupendi tena. Fausta alijibu hivyo huku akaondoka. Wakati Saidi akiwa kule alipokuwa, alipokea meseji ya Omari, huku akisema mwenyewe, itakuwa ni majanga gani amefika John? Ina maana John amekufa? Hapana. Saidi akaomba ruhusa kazini na kuondoka mapema siku ya leo moja kwa moja akielekea nyumbani kwa Omari. Ila kabla hajasogelea zaidi nyumba ya Omari, simu yake ilianza kuita. Akaitoa na kuangalia anayepiga, akaona ni dada yake John. Ndipo Saidi akapokea haraka haraka. Hello? Lili, mambo? Wakati Saidi anaongea na Lili, alisikia Lili akiwa na hema. Akamwambia, Lili, kuna shida gani? Lili akamwambia, kaka John ametuacha, hayupo tena John. Saidi akamwambia, kivipi Lili? Nini kimemuua John? Mko wapi? Lili akamwambia, tupo nyumbani na John amekufa. Kisha simu ikakatika. Saidi hakuelekea tena nyumbani kwa Omari, akageuka ili kuelekea nyumbani kwa kina John. Tina akiwa na mawazo chumbani kwake akapokea simu kutoka kwa Naima na kuanza kuongea naye. Halo, vipi Tina? Ulishaenda kule kwa Omari? Tina akamwambia, acha tu. Kuna mambo makubwa yamenikuta, sina raha, sina amani kabisa, natamani atakufa.
Kamwambia kivipi? Nini kimekusibu? Bora kusalitiwa na mtu wa mbali, lakini sio mtu wa karibu. Naima akamwambia nini kinaendelea? Tina akaona sio shida, akamwelezea kuhusu kila kitu na hadi kumfuma dada yake kwa Omari. Naima akamwambia pole sana, kweli inaumiza, ila usimchukie dada yako. Tina tunayemjua alivyo na wivu, alivyo na maneno magumu. Je, ataweza kuacha kumsema dada yake juu ya hili? Mwana Simulizi Club sehemu ya 12 ni majibu ya kila kitu unachojiuliza kuhusiana na mwendelezo wa simulizi hii ya Tapeli wa Mapenzi.